Yes, karibu mwanamichezo, ni kutoka kwa Jeni Fumbwe, mchambuzi wa soka la Tanzania, akitoa ufafanuzi wake kuhusu game ya Simba dhidi ya Young Africa. Anasema GAMONDI, njia rahisi ya kuifunga Simba ni kutumia double ten ya Aziz Ki na Max Mpia Nzengeli kwenye half space katikati ya backline na defensive mids za Simba. Double ten itawanufaisha Young Africa kuwa na namba kubwa ya wachezaji pamoja na position superiority wakati wa kushambulia. Double ten pia itaondoa comfortability ya Che Malone akiwa na mpira, kwani opponents central striker na mmoja wa double ten muda wote watakuwa wakipelekea pumzi ya moto Che Malone na Henock Inonga Baka Varane. Kama hiyo haitoshi, pia itasaidia kufanyika kwa mashambulizi haraka pindi watakapopora mpira, turnover kutoka kwa viungo wakabaji au mabeki wa Simba ambao hupenda kuchezea shilingi chooni, huku Young Africa wakiwa na idadi kubwa ya wachezaji wa eneo hilo la juu. Njia rahisi pia kocha wa klabu ya Young Africa Miguel Angel GAMONDI kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba ili aweze kuona ni namna gani anaweza kuinufaisha klabu yake kwa matokeo mazuri, kwa maana Jerry Fumbwe yeye amesuppose kwamba GAMONDI atumie super namba 10 wawili, kwa maana ya Aziz Ki na Maxi Mpia, ikiwa Maxi ni mchezaji mzuri sana kwenye ku create chance, lakini pia Aziz Ki ni mzuri kwenye kutengeneza nafasi, lakini pia ni mzuri kwenye kushuti, kwa maana anaweza kufunga hata akiwa nje ya boksi, akiwa na uwezo mkubwa wa kutumia mguu wake wa kushoto. Hivyo basi akitumia super namba 10 ambao atakuwa ni wachezaji wawili kwenda kuhalasi mabeki wa Simba kwa maana ya Che Malone na Inonga, kuondolea utulivu katika eneo lao ya safu ya ulinzi ili kuwalazimisha kufanya makosa ambayo yatapelekea Yanga kunufaika na makosa hayo, kwa maana Che Malone, Inonga wote ni mabeki ambao wanapenda sifa na wana uwezo mkubwa wa kutuliza mipira katika eneo lao la ulinzi, ambapo huwa wanachezea shilingi kwenye maeneo nje ya 18 wakitaka kuonesha uwezo wao mkubwa dhidi ya mastriker. Kwa hiyo iwapo watatumia namba 10 wawili, watakuwa na idadi kubwa ya wachezaji, kwa maana juu atakuwepo Msonda, atakuwepo Hafiz Konkoni. Kwa hiyo watakapopora mpira itakuwa ni rahisi kuwafesi mabeki wa klabu ya Simba, kwa maana watakuwa na idadi kubwa ya washambuliaji ndani ya eneo la Simba na huenda wakanufaika kutumia hayo makosa ambayo wanaweza kuwalazimisha Che Malone na Inonga kuyafanya. Je, nini maoni yako kuhusu mtazamo huu?